Siamini marafiki na wanawake ni wabaya. Nina watu wazuri kwenye maisha yangu, nina rafiki zangu wazuri sana, kina Saki na wengine.
Na hasa pia rafiki ambaye alimpenda, alimwamini na ndio huyo huyo aliyemsababishia matatizo makubwa sana.
Na kuna saa nikipata hasira huwa nasema mtu hivyo nikikutana naye njiani nitamgonga. Huwa ninaomba tu ni Mungu anisaidie, lakini nina watu ninaowachukia.
Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, naitwa Imelda Mtema, na kama ilivyo ada kupitia exclusive za Imelda Mtema nawaletea vitu mbalimbali, lakini leo nataka niwaletee kitu fulani kitatufundisha, kitakuelekeza, kitakuweka basi uwe mwangalifu kwa namna moja au nyingine kupitia marafiki wanaotuzunguka. Niko na mwanadada Lilian. Yeye Lilian bwana, limemkuta jambo, limemkuta kitu ambacho kiukweli kimemfundisha kwenye maisha yake mpaka alivyo hivi sasa. Twende tukazungumze na Lilian ujue nini kilimpata na marafiki walimtenda kwa kiasi gani. Ungana na mimi twende tukasikilize exclusive nzuri kabisa ambayo itakufungua masikio yako. Mambo Lilian?
Poa, habari?
Salama, habari za kwako?
Salama.
Unajua kama nilivyoeleza au nilivyomuongea na mpenzi mtazamaji hapo kuhusiana na jambo hasa nilokufuatia hapa, ni kwa sababu tunafanya vitu mbalimbali vinaelimisha, kuna wakati mwingine vinaburudisha, na vile vile watu wanajua kujua vitu vingi. Mimi najua mpaka kufuata kuna mkasa ambao umekupata kuhusiana na marafiki. Tungependa kwanza kujua kidogo nini ambacho kilikupata.
Marafiki walinigharimu, na ni kwa sababu nafikiri mimi nina moyo wa kuamini, au ni kwa sababu mimi sina tabia ambazo wanazo watu wengi. Yaani unaweza ukaja kwenye maisha yangu nikakuamini kwa kiasi kikubwa, lakini nafikiri ni kwa sababu nilikuwa sijui watu. Ila nilivyopitia mambo ambayo, kuna mambo ambayo nilipitia na yamenigharimu sana. Na hayo mambo yamesababishwa na watu ambao nilihisi ni marafiki, niliwapenda. Unajua kuna mtu unaweza ukampenda mpaka ukafikia kwamba ukimwona yeye ana shida wewe inakuumiza. Lakini kumbe wanawake, hasa wanawake, hatuko hivyo. Watu ni wabaya. Watu ni wabaya. Na nafikiri wakati ninaanza kuingia kwenye magrupu mengi na kuanza kuwa natoka na watu sana, kuna baadhi ya watu waliniambia kwamba unajitafutia uangamivu wako mwenyewe, lakini sikusikia. Maana unajua ubaya wa mtu. Sio kweli kwamba mtu anayekuchekea kwamba anamaanisha. Na mimi ni mtu ambaye naongea sana, mimi huwa nafunguka. Yaani tukikaa hapa nikakuona unazungumza, mimi nitafunguka kweli kweli, lakini naweza kusema kwamba imenigharimu pakubwa, yeah, kuamini watu.
Nataka kufahamu Lilian asa gharama ya marafiki imekugharimu kwa namna gani? Kuna namna ya kibiashara, kuna namna ya kifamili na kimaisha yako kijumla. Labda uliweza kuwa na rafiki ulimpenda, akafanya hivi akafanya vile. Nitamani ufunge kidogo, hii ni moja ya mafunzo makubwa sana kwa wanawake na hata kwa watu tofauti tofauti.
Yeah, of course imenigharimu. Mimi nilikuwa nina marafiki ambao, yaani mtu anaweza akakwambia kwamba nyumbani kwake hana kitu cha kula ukamtumia. Mtu anaweza akakwambia ninataka kutoka kwenda mahali lakini sina hata shilingi 100 ukamtumia. Yaani wewe unashumu ni kama ni ndugu yako kabisa. Lakini wale watu ndo ambao waliamua kunichafua sana. Walinichafua sana kwenye familia, kwenye jamii. Watu ambao nilikuwa nikila nao, nikitoka nao na kufanya mambo mengi. Yaani ni hilo. Naweza nikasema wamenigharimu kikubwa, siwezi kuongea sana, lakini wamenigharimu sana kwenye maisha yangu, maisha ya kifamilia, biashara. Unaweza kuwa unafanya biashara hivi, hao hao ambao unakaa nao ndo wanafikia kusema hata biashara unayofanya sio halali, ni hao marafiki. Yaani nilipitia kipindi kigumu sana, tuseme mwaka huu 2023. Lakini kwa sababu watu wengine tuna imani kubwa, na unajua wanasema kwamba kuna vitu kama unasemewa kama sio vya kweli, Mungu atakupigania mwenyewe. Kwa hiyo nimeweza kuvuka pale. Nilifikia mpaka kutafuta makansela, manake nilihisi kama dunia inaenda vibaya kwa sababu tu ya maneno mengi magumu niliokuwa nasemewa na marafiki. Yaani watu ambao unakaa nao kwenye vijiwe vyenu kunywa ndo ambao ukigeuza mgongo wanakusemea maneno ambayo ukiambiwa kesho yake huwezi ukaamini. Yes.
Na Lilian, hao maneno marafiki walikuwa wanayazungumza wao kwa wao, Kwa baadhi ya watu au kwenye family. Natumaini kwamba una familia, nikimaanisha mke, mume huko. Mke nini, mume na ndugu wengine. Sasa nilikuwa natamani kujua wanazungumza kwa marafiki, waliyakuwa wanazungumza kwa watu wengine mpaka kusababisha mvurugano na matatizo mengi ambayo yamekupata kupitia marafiki.
Wanayesema ndio hata kwa watu wa karibu wa familia. Unajua nilichoshangaa kuhusu wanadamu niseme au wanawake, mimi na wewe tunaweza tukawa tunafanya kitu kimoja. Inawezekana ni kibaya au ni kizuri. Lakini cha ajabu hauoni cha kwako unataka kusema cha kwangu. Yaani ndo maajabu niliyoyaona kuhusu wanawake. Yaani tuko wote hapa tunakunywa bia, lakini itatoka watasema Lili ni mlevi sana. Sasa mimi hapo nakuwa nashindwa kuelewa yani shida ni nini. Sasa nilikaa nikatafakari sana na nikawa ninapewa sana maonyo kwamba hawa watu unaohisi ni rafiki zako ndo wanaokumaliza. Mimi ndo neno ambalo nilikuwa naambiwa sana. Kwa sababu ninakuta mpaka vitu vingine ni vya ziada ziada. Nikawa naambiwa hao ambao unakaa nao ndo wanaokumaliza, kwa sababu ninachoamini pia mtu ambaye ni wa mbali hawezi kukufanyia kitu. Wale wanaokuzunguka ndo wanaokufanyia. Kwa hiyo kwa kifupi mimi nasema kwamba siamini marafiki na wanawake ni wabaya.
Okay.
Ni wabaya.
Hapo sasa nafikiri watu wamefunguka, lakini sasa kupitia poli, kwa hiyo ina maana ni watu wamefanya, kuna wakati mwingine labda ukawa tofauti na ndugu zako, ukawa tofauti na majirani, lakini pia ukawa tofauti hata na nyumba yako.
Of course. Yeah, kuna vitu vingi vimetokea sana kwa sababu ya marafiki. Lakini kikubwa nilichogundua ni wivu. Ndio maana wanasema pia usipende kuhang na watu ambao inakuwa inaonekana kama wewe ndo umewazidi vitu vingi. Ndio maana pia tujifunze hebu kutoka kwa watu ambao kuhang na watu ambao hata wametuzidi. Maanake mimi naamini mtu ambaye amenizidi sidhani hata atakuwa na tabu na mimi kwa kipi. Lakini hii kutoka na watu ambao unaonekana kama ndo kila kitu umewazidi ni lazima wanakuwa na chokochoko sana. Ingawa pia kuna mtu inaweza kuwa amekuzidi kila kitu na bado akawa na chokochoko. Ni tabia chafu tu. Yeah.
Pamoja na yote ambayo umepitia Lilian na vitu mbalimbali, hebu niambie umewezaje sasa kusimama, kwa sababu unasema waliweza kama kukuharibia vitu vyote kwenye maisha na hata mwelekeo wako ukayumba. Uliwezaje tena kuinuka pamoja na maneno, mauchonganishi ya marafiki na uliwezaje kuinuka mpaka hapo ulipofika?
Niliamua kukaa kimya kutokushindana nao kwa sababu niligundua pia kumbe kadri unavyojaribu labda kujielezea sana na kupambana nao ndo unazidisha moto. Kwa hiyo niliamua kujifanya mjinga. Kuna saa zingine unaamua kujifanya mjinga ili umpe mshindi huyo mjinga huyo anayejihisi kwamba yeye ndo mjanja sana. Kwa hiyo niliamua kukaa kimya, kufanya maombi na kuamua tu kusamehe basi. Yeah.
Na hapa ulipo sasa, kwa sababu hapa tulivyoingia ni sehemu ambayo wewe una ofisi yako nzuri ya elimu, na unafanya mambo ya microfinance na vitu vingi. Umewezaje sasa kusimama japokuwa umepita kwenye changamoto kubwa ambazo nyingine hatujaziweka wazi?
Ni muda wangu mwingi kuelekeza kwenye kazi zangu. Maanake pia kipindi cha nyuma muda mwingi nilielekeza kwa marafiki, nikawa hata sifuatilii kazi zangu vizuri na familia. Kwa hiyo niliamua kubadilika kwamba kuinvest muda wangu kwenye kazi zangu basi hivyo tu, na kuachana na marafiki. Nimepiga chini marafiki wengi sana. Sana.
Kwa sasa hivi una marafiki kabisa?
Sina marafiki, na watu ambao natoka nao wakati wa kutoka. Na kuna vitu nimejifunza pia. Yeah. Kuna vitu nimejifunza na nitaendelea kujifunza. Maana nafikiri labda na mimi ni mgumu wa kujifunza. Kwa hiyo kuna vitu najifunza kila siku.
Na hapa sasa ofisini kwako, napenda uielezee kidogo ni nini na unafanya nini, na ofisi kama ya mwanamke ni hii moja au kuna vitu vingine unafanya?
Hapa hii ya kwanza nafanya microfinance. Mimi nina nyumba za kupangisha, nina liquor store, nina Bolt, nina vibiashara vingi vingi tu navifanya. Yeah. Lakini hii ndo kubwa, microfinance.
Unaviwezaje sasa kama tuseme ndo mwanamke ambaye una kidonda, umeumizwa, umepita magumu, unawezaje vyote sasa kuvisimamia na ukapata muda wako mwingine kama mama kwenda kwenye familia yako?
Ninaweza kusimamia kwa sababu naamini kwamba haya ndo maisha yangu. Kwa hiyo mimi akili yangu na kila kitu vimekaa sana ni kwenye biashara zangu basi. Biashara zangu na watoto.
Okay. Leo tumeongelea sasa hapo nyuma kidogo kabla tujaingia kwenye mambo ya vitu unavyofanya, ukazungumzia kuhusu marafiki. Marafiki wako wengi kama ulivyosema, wa kutoka kwa nini? Ni rafiki gani ambaye alikuumiza sana ambayo mpaka leo ukikutana naye inawezekana sijajua kama mmesameheana mkaongea, lakini inawezekana labda hata ukamuona ukachukua kama uko na gari ukageuza njia?
Unajua sisi Wakristo tunaambiwa sana kusamehe, na ni ukweli inabidi kusamehe ni kwa ajili yetu wenyewe. Lakini niseme ukweli, nina watu kama watano. Yaani ningekuwa naweza kuwamaliza ningeweza. Ni vile tu kuna sana nasema mimi ni Mkristo na mimi kuna watu nimewakosea, lakini nina watu kama watano sita. Niseme ukweli, huwa nikiwakumbuka natamani wafe. Yaani mimi huwa nasema kwamba siku nikisikia wamekufa ndo nitakuwa na amani. Huwa ninaomba tu ni Mungu anisaidie, lakini nina watu ninaowachukia. Basi sina namna. Kwa sababu unajua mtu anayekuharibia tuseme hata familia kwa makusudi.
Kwa nini?
Mtu ambaye ulikuwa unakula naye, mtu ambaye alikuwa inawezekana hata nguo unamwazima, anakaa kumbe anakuchota alafu anarudisha maneno. Mi kuna mtu huwa, niseme ukweli, kuna mtu yani mimi huwa nasema labda siku nikisikia amekufa ndo nitapata amani. Lakini kila siku ninaomba Mungu anisaidie tu niweze kumsamehe.
Ni nani huyo?
Na siwezi kutaja.
Yaani inamaanisha alikuwa ni rafiki yako wa karibu sana au
Marafiki ya ubaya ni kwamba mimi nilijiwekea marafiki sana na niliwaamini na wananizuga, kuna vitu wananishauri, wanazuga bwana, usikubali, usifanye hivi na wewe fanya hivi. Yaani kumbe unakuta mtu hata amekaa naye hivi anakurekodi, alafu anapeleka maneno. Harekodi aliyokuwa anasema yeye, anarekodi ya kwako. Unajua mtu wa hivyo ni mtu anayeweza kukuua. Mimi kuna watu nimesema ni Mungu anisaidie mwenyewe, siwezi kuwasamehe. Na kuna saa nikipata hasira huwa anasema mtu wa hivyo nikikutana naye njiani nitamgonga. Siwezi.
na ni katika hao hao marafiki
Very close.
ambao saa nyingine mlikuwa mnakula wote.
So saa zingine mimi napika nyumbani kwangu na kuambia njoo kula, na wengine ndio hivyo, wengine wa kaka, wengine wa dada, lakini ndio hivyo, kuna watu siwezi kuwasamehe. Ni Mungu anisaidie mwenyewe. Na kila siku huwa ninaandika maombi. Nasema najua Mungu kwa namna hii nimeshindwa kusamehe, nisaidie mwenyewe.
Mimi nahisi Mungu atakupa amani ya moyo ya kuweza kusamehe zaidi. Na zaidi zaidi ni kuwaomba, ni kumwomba Mungu azidi kusamehe kwa sababu ni marafiki ambao ni binadamu lakini ni marafiki. Kwa hiyo cha msingi katika maisha Lilian ni kusamehe zaidi ili uweze kusonga mbele. Maana unajua ukisamehe, ukiachilia moyo wako hata yeye mwenyewe unaweza ukawa safi na hata biashara zako ukaendesha vizuri kabisa.
Of course, yeah. Na naamini sana katika neno la Mungu. Yeah.
Basi unajua ukiumizwa bwana, kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kuwa kwa faraja. Namba moja, watoto una watoto na upo na watoto wazuri sana, lakini pia biashara zako ambazo unafanya unakutana na watu wengine tofauti na si marafiki, labda ni wateja na nini. Natamani basi pia uzungumze na watu ambao unataka wakupe amani zaidi, ambao watakuwa ni watu ambao wanakusupport kwa kile kitu ambacho unakifanya.
Sijaelewa nifanyeje?
Ya, uzungumze na watu
Unajua nimekumbuka hao watu wabaya wangu, yani mpaka nimeshasahau hata nilikuwa nazungumza nini. Nashukuru nina watu wazuri kwenye maisha yangu, nina rafiki zangu wazuri sana, kina Saki na wengine. Kuna wadada wamekuja kwenye maisha yangu kama wawili watatu. Ninawapenda kwa sababu kwanza ni watu wanaonivuta sana hata kwenye maombi. Ingawa mimi ni muombaji sana, lakini ni ile company ukikaa mnakumbushana tunatakiwa kesho tuende kwenye maombi. Japo mnaambizana kuna siku moja mbili tufunge. Yaani pamoja tunafanya starehe zetu, lakini ni watu wenye hekima kubwa. Yeah, nashukuru baada ya kuachana na wapuuzi wengi sana, kuna watu wawili watatu nawaona. Maanake unajua pia hakuna mtu ambaye ni mkamilifu.
kabisa.
Kila mtu ana ya kwake, lakini at least unaona unakaa na watu wenye hekima kwa kiasi fulani. Unakaa na watu ambao wakisikia gumu lako kama nao linawaumiza kabisa. Maanake unajua kuna wanawake sisi, hata nilikuwa leo nasoma kitu kimoja hapo kinasema kwamba yani kumbe mwanamke anavoanguka au kuumia ndio furaha kwa mwanamke mwingine. Kitu cha ajabu sana. Wakawafanisha watu na nyoka. Yaani wewe unafurahia anguko la mwanamke mwingine. Ili nini, unapata nini sasa? Yeah.
Haya, tunataka mwisho mwisho uelezee Lilian, natamani kitu unachokifanya wanawake wakijue unafanya nini sasa na unawaambiaje basi waje kuungana na wewe kwa kile ambacho unakifanya.
Mimi nakopesha, nauza pesa, wakaribie kukopa, riba zangu ni za kawaida sana, masharti yangu ni nafuu, hivyo basi. Wakaribu nakopesha, na msimu huu wa ada nafikiri watu wanatakiwa walipe ada Januari.
Yeah.
Karibuni sana kukopa.
Watakuja wapi? Maana najua watu ukisikia mambo ya kukopa hapa watu watakuja wengi, wanakufuate wapi?
Niko ofisi zangu ziko Nia Masana, njia panda ya Goba. Ukiwa unaingia tu kulia utaona bango li Microfinance, namba zangu naweza kutaja.
Haya sawa tutataja.
Utaziandika pale.
Haya.
Yeah.
Na vitu vingine hivyo ambavyo uko unashughulika navyo?
Nina nyumba za kupangisha zote zina wateja.
Na mambo ya Bolt.
Nina liquor store iko Tabata, nyingine iko Goba, na issue zangu nyingine, sizungumzie sana biashara.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumsikiliza Lilian, ameweza kuelezea athari za marafiki walivyomrudisha nyuma, athari za marafiki walivyoweza kumsababishia matatizo makubwa kwenye familia yake, kwa watu waliomzunguka, na hasa pia rafiki ambaye alimpenda, alimuamini, na ndio huyo huyo aliyemsababishia matatizo makubwa sana. Basi mpenzi mtazamaji, tuwe bwana makini, tuwe makini na watu wanaotuzunguka, kwa sababu wanasema kikulacho kinguoni mwako. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ni mimi Imelda Mtema, naomba uendelee kutizama Global TV, endelea kutizama exclusive za Imelda Mtema. Asante.
Ni Season 2 na Laptop Center tunakuletea punguzo la hadi 20% pindi utakaponunua laptop aina yote ile uitakayo hapa kwetu. Fika dukani kwetu kisha chagua laptop ya aina yote upate ofa yako. Tunazo laptop za aina mbalimbali kama vile HP, Lenovo, Acer, MacBook, Dell na kadhalika. Pia tuna accessories za kompyuta kama vile laptop stand, mouse, keyboard, laptop bags, SSD na kadhalika. Na hatuishii hapo, ukinunua laptop kwetu tutakupatia begi la kubebea laptop na wireless mouse bure kabisa. Tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Ndanda na Aggrey. Kwa Dar es Salaam delivery ni bure na mikoani tunatuma mizigo kwa uaminifu 100%. Tupigie leo 0784150021 au 0656752151. Instagram net laptop_center_tz na laptop_center_Tanzania. Laptop Center, we deliver what is best.